Kama mnavyoona tumekuja kuzindua maghala haya ya kuhifadhia nafaka. Lengo letu serikali ni kukuza sekta hii ya kilimo, na kama mnavyosikia mwaka hadi mwaka tunakuza bajeti ya kilimo ili tutoe huduma nyingi zaidi kwa wakulima na wakulima walime kwa wingi zaidi ili tuuze nje kwa wingi zaidi. Mkoa huu wa Rukwa ni kanda pekee inayojitegemea katika kilimo, manunuzi na uhifadhi wa nafaka. Na hii ni kwa sababu wakulima, ndugu zangu wa Rukwa, mnalima kwa jitihada kubwa, nami nawashukuru na hongereni sana. Lakini kama mnavyojua, katika mkoa huu tumemimina fedha nyingi sana za kilimo. Tunaleta mbolea ya ruzuku, na kwa maana hiyo hata matumizi ya mbolea yameongezeka. Ukiangalia matumizi ya mbolea miaka miwili nyuma na leo ni tofauti. Wananchi wakulima mnatumia mbolea nyingi sana kwa sababu mbolea inakuja kwa ruzuku. Tutaendelea kutoa ruzuku miaka miwili, mwaka mwingine ujao, alafu huko mbele tutaangalia hali ikoje. Lakini la pili, tunajenga miundombinu ya kumwagilia ili wakulima muweze kulima mara mbili kwa mwaka, kwa maeneo mengine hata mara tatu, lakini hasa mara mbili, ili tuongeze uzalishaji na tukuze biashara ya mazao ya kilimo. Sasa hivi Rukwa mna mazao ya aina mbili, ya chakula na biashara, lakini nadhani mtakubaliana nami kwamba mazao yote sasa yamekuwa ya biashara. Zamani mahindi, mpunga tulikuwa tunasema mazao ya chakula, lakini sasa ni biashara. Tunauza nje mahindi, tunauza nje mpunga na tunauza mazao mengine hata mbaazi na mazao mengine. Kwa hiyo mazao yote sasa ni biashara, na ndio maana tunasema lima, hifadhi, fanya biashara. Ukiangalia mashati ya vijana wangu hapa nyuma yanakwambia hivyo, lima, hifadhi, fanya biashara. Lakini jengine tunalofanya mbali ya mbolea, ujenzi wa skimu za kumwagilia, huduma za ugani nazo tumeziboresha sana. Tunapima afya ya udongo na huduma nyingine za ugani tunaziboresha. Lakini maafisa ugani pia tunajua bado hawajatosha, lakini tumeajiri wengi sana na kuwapa vitendea kazi vya kufanyia kazi zao. Naomba sana ndugu zangu, watumieni ili mzalishe kisasa na mzalishe kwa wingi zaidi. Ombi langu kwenu, lakini kabla sijafika kwenye ombi hili tulilolifanya leo ni kunusuru na kuhifadhi nguvu ya mkulima. Zamani baada ya mavuno chakula kingi kilikuwa kinaharibika, kinapotea kwa kutokuwa na hifadhi za maana. Lakini leo tunajenga maghala ya aina hii, vihenge na maghala, ili wakulima mnapovuna basi tuweze kununua serikali na kuhifadhi kwa haraka. Tunaipa nguvu NFRA, tunaipa nguvu kiuwezo wa kifedha, kiutendaji, lakini kiteknolojia. Kama mnavyoona, tumekuza teknolojia kwenye upimaji wa ubora, lakini tumekuza teknolojia kwenye ununuzi, kuharakisha ununuzi na kuondoa dhuluma zilizokuwa zikifanyika nyuma. Unaweka kigunia chako cha kilo 100, lakini unaambiwa hizo ni kilo 80, 20 zimekwenda. Lakini kwa mizani tunazotumia sasa hivi, kilo zilizoleta ndizo zinazosoma pale na zinasoma mpaka kwenye simu yako. NFRA oye! Hapo tumeondoa dhuluma kwa mkulima kabisa kabisa. Kwa unacholeta ndicho unacholipwa. Kwa hiyo, lakini jengine, wakati niko Katavi kulikuwa na kilio cha bei, tumeongeza, tumesema vijijini tutanunua kwa 600, mjini 650 kwa kilo, lakini tutaangalia hali inavyokwenda na tutaona jinsi kama tutaweza kuongeza bei, basi tutaongeza bei. Ombi langu kwenu wakulima, chakula hichi mnacholima ni mali ya Watanzania, lakini serikali yenu inatoa ruzuku kwenye mbolea, inalipa mabwana ugani, inalipa mambo kadhaa. Tunaweka mifumo ya umwagiliaji maji ili muweze kulima. Hii yote ni gharama, na gharama hii tunatarajia itarudi Tutakapouza hiki chakula nje ya nchi, wenzetu Zambia sasa hivi tani 600,000 wanachukua kutoka Tanzania, na hizi zote zitatoka hapa Rukwa, Katavi na mkoa mwingine. Kwa hiyo tunapouza nje tunatarajia zile pesa, gharama za serikali zirudi, na mkulima anakuwa ameshachukua zake, amelipwa na serikali. Sasa ndugu zangu, mnaporuhusu kutorosha chakula, mnapofungua vinjia vya ajabu ajabu huko na kupakia kwenye magari chakula kiende nje bure, maana ni bure, serikali hatupati kitu. Tunapokuwa hatupati kitu, tutashindwa kuwapa mbolea ya ruzuku, tutashindwa kuhudumia mabwana ugani, tutashindwa kutoa huduma nyingine, kuendelea kujenga miundombinu ya umwagiliaji, tutashindwa kwa sababu nyinyi mnaruhusu chakula kinunuliwe na walanguzi na wakitoroshe bila serikali kufaidika. Niwaombe sana mkuu wa mkoa afuatilie hilo, lakini wakuu wa wilaya kuhakikisha chakula hakitoki. Anayetoa chakula nje awe na kibali kutoka Wizara ya Kilimo. Wote wafanya biashara wanaotoa chakula nje lazima wawe na kibali. Wanapokuwa na kibali, tutahakikisha mfanya biashara huyo amenunua chakula NFRA na sio kwa wakulima moja kwa moja. Lakini jengine, bei wanayokupeni ni ndogo kuliko bei mnayopewa na serikali. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, hifadhini mali yetu. Hiyo ni mali yetu, serikali inagharamika. Tukiuza nje kwa mfumo maalum, kwa mfumo rasmi, serikali inarudisha fedha yake. Mimi nilikuwa niwaombe hayo, lakini niwape hongera sana kwa kupata maghala haya na kwa kupata huduma nzuri katika sekta ya kilimo. Wakati nashuhudia upimaji hapa, nilikuwa nazungumza na mkulima ambaye alikuwa anapima na nikataka kujua changamoto za mfumo huu wa ununuzi. Ameniambia changamoto mlizo nazo, na waziri yuko hapa amezichukua, tutakwenda kuzifanyia kazi. Tutaongeza idadi ya mizani ili ununuzi ufanywe kwa haraka, alafu kwa sababu hata sisi tunataka kununua kwa haraka na tusafirishe kwa haraka. Alafu changamoto zitakazojitokeza tutazifanyia kazi jinsi zinavyojitokeza. Rukwa oye! Kilimo oye! Nawashukuru ndugu zangu, asanteni sana.